Bana, moja kati ya movement ambayo ikifanyika na msanii mdogo chipukizi, si tunaamini kabisa kwamba huyu msanii atatoboa. Unajua ni collaboration ambazo atazifanya kupitia wasanii wenzake ambao tayari wamebobea kwenye industry, lakini pia kutoka mabara mengine. Sasa kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Ibraah kukutana na Tiwa Savage New York City, na kama tunavyofahamu wameunganishwa na lile tamasha ambalo only person ambaye alikuwa anawakilisha Tanzania alikuwa ni Harmonize, tamasha ambalo limefanyika jana. Na by the way, unajua tusiwe wanafiki, tunazungumza ule uhalisia. Tumeona moto, tumeona watu ambao walikuwa wana perform vizuri na Harmonize kwenye hashtag Attitude. Imekuwa ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanatembea na Harmonize, yani akiimba basi wanajua wanakopi na Harmonize. New post ya Ibraah ameweza kukutana na Tiwa Savage nchini Marekani, na kiukweli ni kwamba ameweza kukutana naye, tumeona picha kibao, lakini tutegemee chochote kutoka kwa Ibraah pamoja na Tiwa Savage, kwa sababu ukishakutana na msanii mkubwa, msanii ambaye tayari ana miles, unajua tayari ameshajiweka mahali na watu wengi wanamtazamia, wanamwangalia, yani ni lazima tu na wewe basi una kila sababu ya kufanya lolote ili huyo msanii usimwachie hivi hivi, ufanye naye kazi. Yani tusiishie tu kupiga nao picha, na kama tunavyofahamu huwa kwa masuala haya kwa Harmonize huwa hachelewagi, na tayari ana ngoma na Tiwa Savage Harmonize. Kwa hiyo tutegemee lolote kutoka kwa Ibraah na Tiwa Savage. Sisi tunasema congratulations. Sisi ni kina nani tuache kumsifia? Lazima tusifie penye ukweli na penye uhalisia, kama tulivyoona Konde Boy alivyokuwa anatumbuiza kwenye jukwaa la One Africa Music Festival nchini Marekani usiku wa kuamkia leo, msanii pekee aliyepewa dhamana ya kuiwakilisha Afrika Mashariki. Tunasema congratulations Harmonize once more time. Tuliona namna ambavyo watu walikuwa wanarusha madola madola. Ukiangalia utaona katika clip mbalimbali ambazo nimekupostia kupitia channel zetu za YouTube, utaona kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wanamrushia pesa. Is not the case. The case tunarudi na kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo Harmonize anazidi kupeleka mziki wa Kiswahili duniani. Hatubezi tena kuhusiana sijui imepanda imeshuka, no. Now is the time to watch kwamba msanii gani anafanya vizuri, msanii gani ambaye anawakilisha mziki wetu wa Kiswahili duniani. Mimi nitazidi kuungana mkono na Babu Tale kwa namna ambavyo alizungumza kwamba hatuna haja ya kuanza kuwa wapinzani kisa Diamond, sijui Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Nandy, Zuchu. No, tuangalie ni msanii gani yuko tayari na yuko willing, amejisacrifice ili kuweza kuupeleka mziki wa Kiswahili duniani, kwa sababu tunachokimiss sisi, what we are missing ni mziki wetu wa Kiswahili haujapenya, haujafika sehemu ambako unatakiwa kufika. So shout out kwa Ibraah kutoka Konde Music Worldwide, tutegemee lolote kutoka kwake pamoja na Tiwa Savage. Though Tiwa Savage mwenyewe sio kwamba ameenda miles sana, sio kwamba kafanya kitu ambacho tunaweza tuka appreciate sana tuseme naye pia anaupeleka mziki, no, lakini analo jina tayari. Tiwa Savage ni msanii ambaye akikaa akitulia anaweza kafanya lolote kuhusiana na mziki wake. Ana kila sababu ya kufanya lolote na akafanya vizuri. Sema let's say maybe hajasettle, tunaweza kusema hivyo, though we are not sure, ama tu ameona kama muda bado, kwamba muda ukifika wa yeye kufanya kitu ambako kitamfanya yeye ajulikane na kupewa heshima huko ulimwenguni, atafanya tu, kwa sababu bado ni bidada ambaye ana jina, ni bidada ambaye tayari ana trending zake, ana miles ametengeneza, ni bidada ambaye kila mtu anafahamu kabisa ni star. Watu wengi wanamwangalia kwa macho tofauti tofauti. When we meet with her unakuwa unajivunia, yani unajisifu sana kwamba yes, nimekutana na Tiwa Savage. Na ndio maana hata katika picha Ibraah alizoweza kuposti tumeona kwa namna ambavyo zimeshika headline na watu wamezi reposti sana tena kwa haraka sana. So we can say anything, lakini kikubwa ni kwamba tunasema tu yes, Ibraah amejitahidi. Tunasema congratulations kwake. Tusubiri lolote kutoka kwa msanii huyu wa Konde Music Worldwide. Tusubiri nini kitatokea baada ya yeye kukutana na Tiwa Savage huko nchini Marekani. Mimi ni Tetena wako Ania, na hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Bye bye.